Anasema mimi ninapoyasikia maneno kutoka kwa msaidizi wa mzee nilipata shida sana. Nilipata shida sana. Yaani maneno anayoniambia kwamba kwa kile ambacho kakaangu amemfanyia mzee, mzee hawezi toboa. Mzee hawezi toboa. Yaani inakuwaje? Msaidizi huyu aliniambia kuna kitu mzee wako ambacho anataka kukupa. Kama hautakipata kitu hicho na kukisimamia, nataka nikwambie ndugu yenu huyu atakuja kuwamaliza nyinyi nyote. Lazima uwe na kitu cha kukibidhi kitakachokusaidia. Na mimi nikamwambia kwa nini asitumie yeye kikamsaidia? Yaani kwa nini asifanye yeye kikamsaidia akarejeshewa macho yake na mwili wake uka nguvu tena? Nilipata shida. Kumbuka kakaangu huyo yuko hapa nyumbani. Na yeye kaka akihojiwa hivi kwa mfano anasema mzee madudu yake yamemgeuka. Yaani kama madudu yake yale ambayo anafanya nayo kazi inawezekana labda kwa namna moja ama nyingine amekengeuka au ameshindwa kutimiza masharti na ndio maana amepigwa. Lameck anasema basi mimi nilishauriwa nitulie. Mama alisema nami. Mama akaniambia, mwanangu, una akili timamu, umesoma, una utashi, hivi haya sio maisha ambayo wewe umeyachagua kwenye maisha yako. Mtu asitokeze kukuchagulia maisha ambayo wewe hujapanga. Nataka nikwambie, sitaki kusikia hizo habari. Sitaki kusikia hizo habari. Mimi nilimuuliza mama kiundani zaidi. Mama anachojua hiki. Mama anajua mzee amepigwa na madudu. Kwa hiyo ameniita wito wangu ili anikabidhi mimi huo mzigo. Mimi nikamwambia mama, unaniambia nifanye nini sasa? Mama akaniambia naomba uondoke. Naomba uondoke, nenda kwenye mji wako kule. Haya mambo ya huku achana nayo. Kama madudu yake ndio ambayo yameamua kumla, huwezi kubadilisha chochote. Usijiingize kwenye haya mambo kwa sababu yatakuletea shida. Mama anataka niondoke ili hali mzee ameniita, ili hali mzee katika maradhi, ili hali mzee anataka kuzungumza na mimi. Mama ananiambia ondoka. Mimi nimeishi hapa na mzee, sijawahi kuona shida ya mzee. Yaani ni mtu ambaye ni wa haki sana. Pamoja na mapungufu yote ambayo anaweza katajwa, lakini ninachojua ni mzee makini. Na namna ambavyo ameishi na mimi, upendo wake kwangu ni kitu ambacho nimekuwa nikikithamini sana. Ninaona kama kuondoka kumwacha mzee akiwa katika hali kama hii, naona kama sijafanya sawa. Yaani naona nitakuwa sijafanya sawa. Mama ananiambia mambo ya kishetani hutakiwi kusema kwamba nitakuwa sijafanya sawa. Hutakiwi kusema hivyo kwa sababu hakunaga shetani mzuri. Hakunaga mapepo mazuri. Hizo ni sentensi tu wanazizungumza watu. Mwanangu, naomba uondoke. Hii ndio sentensi ambayo mama alizidi kuisisitiza kwangu, niondoke. Namsikiliza mamangu sana. Namsikiliza mamangu sana. Ni mama mwenye maamuzi magumu, ni mama mwenye maamuzi imara kweli kweli, yani akisema lake. Na hata mzee aliwahi kuniambia mama yako huwa ananivuruga sana kwa sababu mama yeye ni mtu wa resi, yani hivyo yani. Lameck anasema nilimwambia mama sawa, na nitafanya hivyo. Hivyo ndivyo nilivyomwambia mama. Akaniambia naomba uondoke asubuhi kesho. Asubuhi mapema naomba uondoke hapa. Nilimwambia mama sawa, nimekuelewa. Lameck anasema basi usiku, naikumbuka hii siku sana kwenye maisha yangu usiku. Kumbuka nimemsikiliza mama maneno aliyoniambia na nimedhamiria kweli kwamba pakipambazuka, ina maana mimi nitaondoka, sitaaga, nitaondoka tu. Kitakachotokea huku nyuma Niache kitokee kitokee, kwa sababu kitakuwa kilipangwa kutokea, na mimi nisijihusishe kwenye haya mambo. Lameck anasema usiku, nakumbuka usiku kwa majira ya saa 8 usiku alikuja yule mjakazi wa mzee na kuniita, na mimi nilitoka kwa sababu alikuja moja kwa moja mpaka mahali ambako mimi nalala, na nilisikia sauti ya chini sana na akiniambia shh, yani kama nisiongee. Ina maana wito wangu unaoitwa ni wa kimya kimya. Nikamwambia kuna nini? Akasema usiongee, njoo huku nyuma. Mimi nilitoka huku nikiwa na nyata. Muda huu ni usiku sana, wameshalala, watu wamelala, mamangu ashalala, watu wamelala. Nilitoka nikazunguka mpaka nyuma. Nimezunguka kweli, nilimkuta huyu mzee ambaye ni msaidizi wa babangu. Na mimi tangu nimezaliwa nimemkuta huyu mzee akiwa yuko na baba, anaga mtoto, anaga familia, yani anaga mke, anaga nini, yupo na baba muda wote. Akaniambia njoo. Nikamwambia wapi? Akaniambia njoo, mzee wako anakuita. Nikamwambia sawa. Moja kwa moja na mimi nikafuata. Kumbuka huyu ni babangu, huyu ni mzee wangu. Katika kukua kwangu, katika maisha ambayo tumeishi, hakuna magomvi kati ya mimi na mzee. Yaani kwamba anaumwa nishindwe kwenda kumuona, ana tatizo nishindwe kumsaidia. Njoo, nilimfuata. Lameck anasema nikamfuata moja kwa moja mpaka kwenye chumba chake maalum ambako mzee sasa analala huko. Yani kwa mfano kama mzee haendi kwa, ana muda wa kupumzika. Yani kwa mfano si wanawake hao watatu, kuna muda anapata break. Yani hizo ni ratiba zake mzee. Yani kuna muda anakula vizuri, analala, anafanya shughuli zake za hapa na pale, na kuna muda hizi ratiba zinaanza kurotate. Yani hiyo ni ratiba, na ana discipline huyo mzee, asikwambie mtu. Kwa manage wake watatu, kila mmoja na kichwa chake. Mamangu ana kichwa chake, huyu bi mdogo naye ana mambo yake, huyu bi mkubwa naye ana maneno yake. Lakini hao wote akisimama, hapigi mwanamke, hafanyi nini. Wanawake wote anawapa haki sawa kwa watoto wao. Anayetaka mtoto wake asome asome, anayetaka ambatane na mimi kwenye dawa aje, anayetaka mtoto wake awe mkulima. Yani huwapa haki kwa kila mama anataka nini kwa watoto wake, na watoto wake wa hao wanawake wanasemaje. Kwa hiyo mimi kwangu, pamoja na kwamba ni mganga, wanasema ni mchawi, lakini ni baba kwangu. Hiyo pesa ya uganga hiyo, hizo pesa, hizo kuku nimeshakula sana. Sijui ni mbuzi wamechinjwa nimeshakula, ni ng'ombe zimedondoshwa hapa nishakula. Na ada ambayo imenisomesha mimi, imenisomesha ni pesa ambayo imepatikana kwa mzee, ni pesa ambayo inatoka kwa mzee. Kwa hiyo naenda kumsikiliza mzee wangu, kwa sababu bado sijaondoka, bado niko hapa. Nilifika nikamkuta mzee. Mzee alikuwa ameketi. Mzee akaniambia, Lameck, umekuja na baraka sana. Nikamsogelea mzee, nikamwambia unamaanisha nini baba? Akaniambia haya maneno nakwambia uyaweke kichwani mwako. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia mimi naona nimefika mwisho. Nikamwambia baba, hapana, naamini tunaweza tukapambania na ukakaa sawa. Akasema haiwezekani, shapambana sana, haiwezekani. Mimi sasa naona muda wangu umefika mwisho. Mwanangu, mimi sijafanya kwa makosa. Kumpa maarifa haya kakaako sikukosea, niliyafanya kwa usahihi sana. Nimempa ujuzi tangu akiwa bado kijana mdogo. Maarifa yangu mengi nimewekeza kwake, dawa nyingi nimempa, nimewekeza kwake. Lakini kuna kitu ambacho hicho sikumpa na sikujua Kama kijana wangu anaweza akawa na ubaya ndani yake, na mwisho wa siku mimi ambaye nimempa ujuzi akanigeuka akataka kunimaliza. Lakini kuna kitu nilikuwa sijampa cha thamani sana. Najua nisipokupa wewe, nikimpa mwingine atakitumia vibaya. Mimi nataka nikupe wewe. Hiki kitu nachokupa kitasaidia wewe, utaweza kuwalinda ndugu zako. Haya maneno alikuwa akiniambia mzee. Msikilizaji, tunaendelea kusonga mbele zaidi na kuyasikia haya ambayo ndugu yetu anaitwa Lameck akiendelea kushare pamoja nasi. Lameck anasema yakiwa ni majira ya usiku, usiku kweli kweli, mzee ananiambia hayo maneno na mimi niko namsikia, nasikia hiki ambacho mzee ananieleza hapa. Okay. Yes, Lameck anasema basi mimi nikiwa nipo katika utulivu nilimwambia mzee, ni nini hiki unataka kuniambia? Aliniambia kitu kidogo tu. Nimempa elimu kaka yako kwa miaka mingi, lakini wewe naenda kukupa elimu ndani ya dakika 3. Itatosha kujisimamia wewe pamoja na ndugu zako. Nilimwambia mzee, nakupenda sana baba, na napoona uko katika matatizo naumia sana. Lakini unajua mzee, mimi si mfuasi wa haya mambo unafanya. Alitabasamu akaniambia, wewe ni damu yangu, wewe ni mwanangu, huwezi kufanya hivi kwa ajili ya mzee wako, kwa sababu siwezi kupumzika kama hutachukua hiki kitu, nitabaki nikiteseka. Nikamwambia baba, baba, wewe Mungu hajakubariki ukapata mtoto mimi peke yangu au na kaka tu, tuko wengi. Nikamtajia baba baadhi ya majina ya watoto wake, tena wengine ambao wako wanafanya naye shughuli hizi. Kwa nini nichague mimi wakati mimi si haya mambo sio mambo yangu? Hayo mambo mimi siyahitaji kabisa kwenye maisha yangu. Kwa nini? Akaniambia kwa sababu wewe umechaguliwa. Hao wengine wanafanya kwa sababu wanapenda, lakini sio waliochaguliwa. Wewe umechaguliwa. Mimi nilimwambia mzee wangu, baba, naomba unisamehe kwa hilo. Nakupenda sana, lakini mimi siko tayari kupokea hicho kitu. Hivi na baba tunatazamana macho kwa macho, mimi siko tayari kubeba hicho kitu, kwamba nitaenda kupewa elimu ndani ya dakika 3. Kakangu amepata elimu ya mambo haya miaka na miaka, lakini mimi anaenda kunifundisha ndani ya dakika 3. Ina maana ni kitendo cha mimi kukubali kusema sawa na nikakipokea. Sasa mimi nimekataa, sijui hata ni kitu gani hicho ambacho ni mzigo au ni nini anachonipa. Nilikataa. Na sikukataa tu kwa kuongea huku nikiwa na hofu, hapana. Nilimwambia mzee, hatuwezi watoto wote tukafanya kitu ambacho unakifanya. Ulimchagua kaka kwa sababu uliamini ni kitu ambacho anakifurahia kufanya na atakifanya kama wewe unavyotaka. Lakini baba, mimi siwezi kufanya hayo kwa sababu sio kitu ninachokipenda. Akaniambia, lakini mwanangu, hauna njia nyingine ya kukataa hiki kwa sababu umechaguliwa, lazima uchukue. Nikamwambia baba, hapana. Nikikumbuka maneno mama aliyonisisitiza, usije hata siku moja ukakubali kitu ambacho babako anakupa. Kumbuka kwenye mambo ya chakula, mimi nishakula chakula.
Kitu ambacho mama alilaani sana hicho kitu. Sasa hivi mzee usiku kama huu anataka mimi nichukue mzigo. Ninampenda mzee wangu na naona anavyoteseka. Amekuwa kipofu, amekaa tu. Ina maana mimi nitakapopokea ndipo ambapo na yeye atapumzika. Na akiniambia niko kwenye mateso sana, hakuna mtu anaweza akapokea, ni wewe tu. Na usipopokea hiki kitu, ninakwambia nyakati hizi za usiku sana, usipokipokea kitakutesa kwenye maisha yako, kwa sababu ni wewe ndiye uliyechaguliwa. Kiukweli sitaki uchawi. Mimi sitaki uchawi, sitaki kujihusisha na mambo ya kichawi, sitaki mambo ya kichawi. And namaanisha kabisa sitaki mambo ya kichawi. Nakumbuka mzee ambaye kwa lugha nyingine sasa hivi ungekuwa sasa hivi tungekuwa tunasema ni chawa wa mzee, yaani ni chawa wake. Unajua machawa eh? Yaani mtu ambaye yuko pembeni lakini anamzungumzia bosi wake vizuri. Huyu ni rafiki wa mzee bwana. Huyu chawa chawa kweli kweli. Huyu chawa msengenye baba unavyoweza, yani hawezi kuacha kuja kumwambia. Usipangenie mipango yoyote. Moyo wa baba yuko kwa huyu. Aliniambia maneno haya. Akaniambia, Lameck, mzee wako mzee Lambert, sio kwamba katika watoto yeye amekuona, yeye alimuona kakako, lakini wenyewe wamekuchagua wewe. Wewe ndio utasimamia vitu vyote vya familia. Hiki ni cheo kikubwa sana. Mimi nikamwambia huyo mzee, nikisha simama mimi kwenye hiyo nafasi, kaka anasimama kwenye nafasi gani ambayo ameipigania hii nafasi angali akiwa kijana mdogo? Mimi nasimama wapi, yeye anasimama wapi? Nikamwambia huyu mzee, unataka kutengeneza tuchinjane watu? Nini mnataka? Akasema ni bora mbaki na mapambano nyinyi wawili kuliko mmoja akawazidi nguvu na akawamaliza wote. Nikamwambia mshauri mzee vizuri, sio kila kitu anachokwambia kinakuwa ni sawa. Baba akaniambia, kwani mimi nimekosea kitu? Nikamwambia haujakosea baba, lakini mimi siko tayari. Mzee alinibembeleza kwa muda mrefu. Nataka nikwambie nilivyoenda yale majira, tulikaa mpaka inaelekea saa 11. Mzee ananiambia, mwanangu, piga magoti nikukabidhi. Nilikataa kata kata. Yaani nilikataa. Mama aliniambia hakuna urafiki na mambo ya kishetani. Hakuna urafiki na mambo ya kishetani. Yaani mama hataki kabisa. Na sentensi ya mama aliniambia, sio kwamba mimi nilimpenda baba yako, kwamba nilipenda nije niolewe na mwanaume mganga mchawi, ila kuna mazingira ambayo yalikuwa yako nje ya uwezo wangu, hasikuwa na namna. Lakini nilipoanza kuishi naye ndo akawa baba wa watoto wangu, na ni mwanaume ambaye niliona ananipenda, na nilimkuta huyo bi mkubwa, ikawa ndo familia yangu. Lakini sikutaka watoto wa tumboni mwangu wakifanya kitu wanachokifanya. Mimi nikamwambia baba hapana. Nilitoka. Nimefika nyumbani, yani nimetoka, ina maana kwenye nyumba ya mzee. Mzee alisema pumzika kidogo, ngoja niache, tutaongea saa 5 kamili, njoo tutaongea mwanangu. Najua hivi ni vitu vigeni kwako, unapata shida kunielewa, kuna vitu nitakuelekeza, najua tu mwisho wa siku utanielewa. Kwa hiyo mzee anaamini kuna elimu nyingine akinipa itanilainisha mimi niamini na nibebe hiyo mikoba, nibebe hivyo hayo makabidhiano, nibebe hivyo vitu ambavyo kwa awali sikuwa najua. Jamani, sijui ninapewa kitu gani ambacho naambiwa nitafundishwa kwa dakika 3.
Na kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Na huyu chawa wa baba ananiambia mimi ndio natakiwa nisimamie himaya yote, ndio niwe kiongozi. Vile vitu ambavyo mzee anafanya mimi ndio napaswa kufanya, na naenda kufundishwa ndani dakika 3. Vipi kaka ambaye ametoa maisha yake, muda wake, miaka na miaka anasafiri na mzee, wameenda Kongo, wameenda Malawi, wameenda nchi za Afrika, wamesafiri, wanaitwa huku na huku. Huyu mtu yupo ambaye pia alikuwa analalamika. Mimi nimemsikia kwa masikio yangu akilalamika kwamba hizi issue nafanya, lakini si mzee ndo ana amri ya kila kitu. Nikimwambia hata kama mzee ana amri ya kila kitu, lakini ujuzi aliokupa ni ujuzi mkubwa sana, hauwezi kufanya kazi hiyo, labda akifa. Sasa anakufa mzee, mimi ndo nasimama sasa kama kizuizi kwake. Kama mtu ameweza kumfanyia hivyo baba yake mzazi kwa kumpa elimu kuja kumpindua, vipi mimi ambaye ninafundishwa ujuzi kwa dakika 3? Nilikataa hicho kitu, nikasema hapana, hapana, hicho kitu siwezi kukikubali. Nilimkuta mama, yani nimefika tu nikakutana na mama. Nikutana na mama, mama akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia aliniita mzee usiku wa manane. Nikamwambia ndio mama, nilisikia mlango ukiwa unarudishiwa, sikukuona, nikajua lazima huyu mzee amekuja kukuita, yani huyu chawa wa baba. Nikamwambia mama, ni kweli. Tuliongea nini? Nikamwambia mama, palikuwa paja pambazuka, ningeondoka usiku, napata usafiri wapi? Akasema usiniambie umekubali. Nikamwambia mama, hapana, ni kweli mzee ameniita, ni kweli mzee anataka kunikabidhi kitu ambacho sijaruhusu hata akitoe, nimekataa. Akasema mwanangu, baba yako anataka kukabidhi uchawi. Mimi nakwambia hizi ndesi, wewe unahisi anataka kukabidhi nini? Anataka kukabidhi uchawi. Elimu ya mambo ya tiba kampa kakaako. Kakako ndo anajua ukichanganya dawa hii na hii unapata dawa hii, na yeye ndo amepewa ujuzi. Wewe ujuzi unaopewa hapa ni uchawi. Nikamwambia mama, siwezi kukubali. Mimi na maisha ambayo nimeyachagua mama, na naamini katika maisha ambayo nimeyachagua ni sahihi, siwezi kukubali hicho kitu. Akasema mwanangu, ninakuomba sana, haya ni majira ya saa 11, nakuomba sana mwanangu. Mama alinipigia magoti, machozi yakimtoka, akasema mwanangu, nakuomba sana, na wapendeni watoto wangu, sitaki mjihusishe na haya mambo. Naomba mwanangu, hivi ninavyozungumza na wewe, naomba beba ni begi lako, naomba uondoke mwanangu, ondoka, nenda huko mwanangu, usirudi hapa. Nikamwambia nimekuelewa mama, nimekuelewa mama, na nitafanya hivyo sasa hivi, nitachukua begi langu na kuondoka. Je, mama, vipi kwa mfano nisije hata nitakaposikia msiba? Akaniambia utakaposikia msiba wa babako ndo urudi. Nikamwambia mama sawa. Nikamwambia mama, je, unahisi kwamba baba anaweza akapoteza maisha? Akasema ndio. Madudu yaliyokuwa anayatumikia yanataka uhai wake. Nikamwambia mama, vipi ikawa ni tofauti na hivyo unavyofikiria? Hakuna, hakuna, hakuna. Hivi unajua madudu yana masharti, yana mambo mengi sana. Nikamwambia mama, nimekuelewa. Lameck anasema basi nakumbuka sikutaka kupoteza hata dakika. Nilikuwa na kabegi kangu kadogo tu. Nilibeba kabegi kangu hako kadogo. Yani sikupoteza muda. Ina maana nimetoka tu kwa mzee, tumezungumza na mama, nilibeba kabegi nikazunguka nikazunguka, uya. Nikatafuta usafiri nikarudi zangu mimi kwenye majukumu yangu ya kazi kama kawaida. Safari hii nimeenda kwa mzee. Tumezungumza na mzee. Ameniambia kuhusu kunikabidhi. Hicho kitu kikaanza kunisumbua sana kichwani. Nakumbuka nimerudi, nimeendelea na kazi zangu. Zimepita kama wiki tatu. Wiki tatu. Siku hiyo usiku nimelala. Lameck anasema, yani nikisema ni ndoto si ndoto, kwamba nimelala naona vitu kwa macho yangu sielewi. Lakini Lameck anasema ni chumbani, niko chumbani kwangu. Nimejituliza, nimelala zangu. Lameck anasema ghafla niliona watu wanne. Watu wanne. Sasa ajabu ya namna ambavyo hao watu wanaonekana. Walivyokuja walikuwa kama wamejifunika. Kwa hiyo wameinamisha vichwa vyao wamejifunika. Lakini waliponyanyua nyuso zao niliona watu wanne. Yani nilimuona huyu babangu ambaye tunamuita mzee Lambert. Nilimuona na huyu msaidizi wake. Halafu nikamuona babangu na huyu msaidizi wake. Ina maana watu ni wawili wawili kwenye kitanda changu. Sasa baba anazungumza. Kumbuka baba anawaona watu wawili na huyu mzee anaona watu wawili. Baba akasema, ndio mchukue. Sasa mbona mmekuja wachache? Yani kama anamwambia mwenzie. Sasa mimi naona ni wale wale, yani naona ni sura za baba, ya baba na huyo mwingine. Huyu msaidizi akasema, mzee, mimi naona bado huyu mtu tumemharakisha sana, bado. Sasa huyu mwingine ambaye yeye ni ndo anafanana na huyu mzee, yani ni, si unanielewa, ni watu wawili wawili, lakini ni watu ambao wanaonekana kila mmoja anazungumza, ina maana hata wale nao wanazungumza. Huyu mmoja ambaye ni msaidizi wa mzee, lakini sio huyu aliyeongea mwanzo, huyu ambaye namuona tena muonekano kama wa chawa wa baba, anasema hapana, hapana, hatuwezi kupoteza muda, wakati umefika, wakati umefika, huyu mchukueni, tuko hapa tunatakiwa tufanye ile zoezi haraka, sio tumekuja hapa kwa ajili ya kubishana. Huyu chawa wa baba mwingine akasema tumemharakisha, kumbuka huyu sio aliyoandaliwa. Mimi jamani, ninaona watu mbele ya macho yangu. Yes, narejea hivi punde. Ushawahi kuona watu na unatamani hata useme neno huwezi, mdomo mzito, unyanyue mkono huwezi, lakini mara ghafla nikaona hakuna tena wale watu. Kwa mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ninakutana na hali kama hii, ndoto si ndoto, kuona kwa macho si kuona kwa macho. Yani nilishtuka sana, nilishtuka sana. Ilikuwa ni usiku, sikupata usingizi mpaka pambazuka. Nikaenda kwenye mihangaiko yangu. Nikiwa kwenye mihangaiko yangu nilipata taarifa nyumbani, mzee alizidiwa, mzee amefariki. Lameck anasema nakumbuka mazungumzo kati ya mimi na mama, wakipata taarifa siku mzee wako amefariki ndo urudi. Kwa hiyo maana toka nimeenda kuzungumza na mzee na nikamkatalia, niliondoka bila kuaga. Niliondoka bila kuaga na sijasumbuliwa tena. Yaani sio kwamba mimi nilisumbuliwa, hali ikawa ni kimya, nimeendelea na maisha yangu, ndo mpaka nilipoota hiyo ndoto, ndo mpaka kupata hiyo taarifa. Kwa hiyo ni taarifa ya msiba ofisini, jamani nimefiwa. Ilikuwa ni safari ya mimi kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa ajili ya msiba. Kweli nimefika. Nifika pale nyumbani ni maombolezo.
Maombolezo kweli kweli, mtu ambaye amekuwa akifanya mambo mazuri kwenye jamii, ameshasaidia watu. Kumbuka mzee amewatibia watu wenye matatizo mbalimbali, watu wamekuwa wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja mahali hapo na kupata matibabu, wakupata msaada pia. Hivyo nilipofika nami kuungana na wenzangu katika maombolezo, yule mzee Rameni chawa wa baba aliniita pembeni, akaniambia, Lameck, umefanya kitu kibaya sana. Nikamwambia kwa nini? Umefanya kitu kibaya sana. Nikamwambia kwa nini? Kitu gani kibaya ambacho nimekifanya? Akasema, kwa nini ulishindwa kumsaidia mzee wako? Nikamwambia kuhusu nini? Yale mambo si tulishaongea siku zile na tuliongea na nikayamaliza. Kwa nini unajua sikutaka tuendelee na hayo mazungumzo hiyo saa 5? Kwa sababu sikuwa na majibu mengine. Mimi hiyo sio njia yangu. Basi na tushiriki pamoja hapa kumpumzisha mzee apumzike. Akasema, unadhani tukimpumzisha mzee mambo yatakuwa yameisha? Mambo hayajaisha Lameck, ndo kwanza mambo yameanza. Ni heri ungechukua kitu babako alikukabidhi, alichotaka kukukabidhi. Uko mtupu na wenzio bado wanang'ang'ania, wanakutaka. Mimi nikamwambia huyu mzee, ungeniacha kwanza tafadhali, nimekuja kumzika mzee wangu, hayo mambo mengine mimi hayanihusu. Sijui unanielewa, hayanihusu mimi. Na mimi anasema basi na mimi nikashiriki ule msiba. Jamani, mzee wangu alikuwa na watu. Mzee wangu alikuwa na watu. Taarifa za mzee wangu kwamba mpoteza maisha, watu walikuja kutoka huku, kutoka huku, kila mmoja anakuja na maombolezo ya namna yake. Kwa hiyo tulikuwa na muda tukingoja taratibu zifanyike. Unajua maziko ya hawa watu yanakuwa sio maziko ya kawaida, wana namna zao, wana taratibu zao. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu ambao wanaongoza hili zoezi, lakini nilimwona kaka tuko naye hapa, kaka akiwa naye ameambatana nasi katika maombolezo. Nakumbuka tulikamilisha kila kitu, yani tumeshampumzisha mzee. Nilimuuliza kaka, maana tunazungumzaga tu mambo mengi, hiki kimekamilika, hiki kimekamilika. Sisi kama watoto wa mzee tuko wengi, na kwa hiyo kwa umoja wetu, kwa mashikamano yetu, kuhakikisha kwamba mzee wetu anapumzishwa vizuri, kufuata mwongozo wa wale ambao wanatuongoza pia na wazee wengine ambao wako wanashauri, kusikiliza tunapaswa kufanya nini na 1 2 3. Sasa mimi nilimuuliza kaka, nikamwambia utakuwa mpweke sana sasa kwenye kazi, sijajua namna ambavyo mzee mpaka dakika za mwisho amekupa mwongozo gani. Nikiwa namtazama, nakumbuka kakaangu akaniambia, mwongozo gani? Mwongozo gani? Wewe si ndio umepewa mwongozo? Nikamwambia mwongozo gani? Acha unafiki. Alafu ukiwa unazungumza na mimi usinifanyie unafiki. Nikamwambia kaka, sijakuelewa. Achaga maigizo. Nikamwambia hata sasa bado sijakuelewa. Unamaanisha nini? Unakaa unanizunguka unaniuliza mimi swali kama hilo. Okay. Ili mwisho wa siku unataka nijibu nini mimi? Nyinyi si ndio mlikuwa mnaitana mpaka saa 8 usiku mnaenda mnafanya mambo yenu huko. Si ndio? Nikamwambia kaka hapana, kaka hujaelewa vizuri kwamba saa 8 za usiku nini? Acha mambo yako. Kwani wewe sijui? Mimi najua. Njama zako nazijua. Nikamwambia kaka, unajua mimi na wewe hatupaswi kugombana kwa sababu hicho unachokizungumza kaka hakipo. Akasema achana na mimi, hata mama ameshaniambia. Hata mama kaniambia uko na wenzako, lakini wenzako wanakuzunguka. Na hiki ndicho ambacho nimekiamini. Yaani mimi nimejitoa kwenye maisha yangu yote, niko na mzee. Eti dakika za mwisho hapa mzee anakuona wewe ndo wa maana na unaitwa huko eti kwa sababu umesoma. Wewe umesoma unajua nini? Wewe umesoma unajua nini? Nikuulize unajua nini? Nikamwambia hizo ni Ni dhana potofu, hakuna kitu kama hicho. Achana na mimi nakwambia, usiniulize maswali ya kinafiki. Yani nikamwambia kaka, yani kwani tunagombana? Kwani tunagombana kaka? Nikamwambia sijajua mama mkubwa amekwambia nini, lakini hakuna kitu kibaya chochote kaka. Unajua mimi sijawahi kwenda kinyume na wewe, sijawahi kukuzunguka kakaangu. Achana na mimi. Yani hataki kuzungumza na mimi. Toka bwana, toka hapa. Nakumbuka sana nilijisikia vibaya kwa sababu nimekuwa niko hapa natamani tujenge amani. Unajua tuwe na amani. Lameck anasema nilimuuliza huyu mzee ambaye ni chawa wa baba, nilimuuliza ni nini ambacho kinaendelea, mbona kaka ananisema kwa mambo ambayo siyaelewi? Akasema ndio, mzee hakupendezwa na mambo aliyomfanyia, alimwambia kwa kinywa kwamba hii kazi ni ya Lameck, wewe hauna chochote hapa. Nikamwambia nini kilitokea? Akasema mzee alimuita kijana, yani baba alimuita huyu kaka, akamwambia kwa nini unataka kuniua? Kwa nini unaniua? Live akamwambia unataka kuniua. Kaka kakataa. Sasa kwa sababu mimi niko hapo na mzee na ujuzi huu mimi sina kama ambavyo mzee amempa kijana wake, bado akazidi kumwambia mimi sijafanya hivyo. Akanamwambia tubu, niambie ukweli, niambie ukweli, ulienda kununua uchawi wapi? Uchawi uliutoa wapi? Kwa nani? Niambie ukweli. Sasa mzee wako kijana wake namna alivyofanya, amemtesa sana, amemtesa sana. Kwa mwisho wa siku mzee ameondoka, hakuwa radhi, hakuwa radhi na kakako, hakuwa radhi, na amempiga marufuku, akamwambia hakuna atakachofanya kitafanikiwa. Lakini haya ni mambo ambayo yako ndani, hakuna mtu anayeyajua. Hawa mama zenu hawa hawajui. Wanachojua mzee wako alipigwa na nini? Alipigwa na mizimu, alipigwa na madudu yake. Lakini kakako anajua kwa sababu alitamkiwa na babako, na wewe unajua kwa sababu wewe ndio unatakiwa ufanye hii kazi. Nikamwambia huyu mzee, mimi na nyinyi tumeongea mara ngapi hivi, nalazimishwaje kufanya kazi nisiyoitaka? Akasema mimi nakwambia wenyewe watakuja watakwambia. Nikamwambia kina nani? Akasema watakuja wenyewe, watakufuata hapo ulipo. Wewe si utaki, wewe si utaki, unang'ang'ania hiyo kazi, utakiwa kufanya hiyo kazi, unatakiwa urudi uje Kilingeni. Nikamwambia sana na hizo habari, unaniambia habari gani? Mimi siwezi kuja kufanya hizi shughuli, hayo sio maisha yangu mimi. Akasema kiti alichokuwa nakalia mzee wako ndio unapaswa kukalia. Ni kweli kuna elimu ambayo kakako aliipata, lakini mzee wako alisema wewe utakapokaa kwenye hichi kiti huyu kakako atakuwa hana nafasi. Hapana, siko tayari. Yaani sikuwa na majibu mengine, namwambia mzee, wewe toka mbele yangu, ondoka na mawazo yako, sitaki mawazo yoyote. Sasa pale kulikuwa na vikao, kulikuwa na nini, kuna wazee ambao ni wazee wa mzee. Kwa hiyo kuna vitu pale, unajua mzee alikuwa na mali, mzee alikuwa na nini, kwa hiyo kulikuwa kuna taratibu zimewekwa pale, nani asimamie, nani afanye hivi. Mimi ndiye ambaye nilipewa nafasi ya juu, yani kama mimi ndo msimamizi mkuu wa kila kitu ambacho mzee alikuwa akisimamia, na maelekezo nihakikishe wake zake, yani hawa mama zetu Wanapata mahitaji yote ambayo yanatakiwa, lakini pia watoto wa kila mwanamke na wao pia wapate haki zao. Mimi ndiye msimamizi, mimi ndiye msimamizi. Kwa hiyo kaka ambaye yeye ndo amekuwa akiambatana na baba tangu akiwa kijana mdogo hakupata hiyo nafasi, japo elimu ya mambo ya tiba baba alimpa. Hii kitu ilileta shida kwenye tu kikao. Kwenye kikao tu ilianza kuleta shida. Na nikaona hiki kikao watu walivyogawanyika. Kumbuka mzee kwa vitu vingi amefanya, mzee amejijenga. Hakuwa na elimu, lakini kuna vitu ambavyo mzee amefanya. Kuna makazi, kwa mfano kama hapa tunakaa, mzee amejitahidi kujenga. Amejenga, kila mwanamke amemjengea nyumba yake hapa tunapoishi. Lakini haijaishia hapo. Kuna nyumba ambayo ni nzuri mzee alijengewa. Hii ni nyumba ambayo mzee alijengewa. Sijajuaga huyo mtu mzee alimfanyia nini hata kumwambia nitakujengea nyumba. Na mzee alijengewa nyumba. Na mzee ana maeneo. Na sio tu hizi nyumba ambazo nimezitaja hizi mbili kwamba za kaya hii za kaya hii, mzee ana nyumba nyingi. Kwa sababu hakuwa na biashara nyingine ambayo anaweza akainvest zaidi ya ardhi, zaidi ya kuwa na nyumba. Lameck anasema, kumbuka hapo tumezaliwa kwa baba mmoja na tumezaliwa kwa mama watatu. Mimi ni mtoto kwa mama wa pili. Elimu ya mambo ya tiba sijaelekezwa, lakini ninaambiwa ndiye mimi napaswa kufanya. Ndio mimi natakiwa ndio nasimamia mirathi ya yote ya mzee. Lameck anasema nilisikiliza mazungumzo namna watu wanavyochangia. Niliona vita mbele yangu kubwa isivyokuwa kawaida. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck katika siku njema ya leo. Msikilizaji, nami nizidi kukushukuru sana kwa kunipa nafasi na kunisikiliza. Kesho siku ya Ijumaa tutaendelea mbele zaidi. Natamani ufuatilie mkasa huu. Najua kwenye maisha yako umesikia mambo mengi sana. Hii ni simulizi ya ajabu sana. Kuna mambo ambayo uyajua utayajua. Kuna vitu vitakutoa hatua moja vitakupeleka hatua nyingine. Kwa sasa ni kuage, mimi na wewe tutakutana kesho.